Muziki wa Bongo Flava na muziki wa duniani kwa ujumla. Huu mziki wetu wa Kitanzania Bongo Flava, kama wazazi mwanao anajishughulisha na masuala ya sanaa hususan kwenye mziki, awe wa kike au wa kiume, mimi naomba uwe naye makini. Hatusemi kwamba ni ajira imewatoa watu wengi sana, imeajiri vijana wengi sana, lakini ni muziki ni sehemu ambayo inayohusishwa na mambo mabaya machafu. Tumeona P Diddy anavo yani wanavyosagana, sio usagana, yani niseme si nitumie neno gani, ushoga unavyofanyika na kwenye pati za P Diddy. Mpaka sasa hivi jamaa yuko jela na kakataa kula chakula, anaogopa, anahofia kwamba atawekewa sumu. Niambie skendo ambazo zilizokuwa ziko mtandaoni. Huyu mtoto Justin Bieber huyu kamfanyia kitu kimoja hatari sana, alimuongaga Ferrari kama mnakumbuka. Ferrari alichukua Justin Bieber kwa sababu ilikuwa kama unataka kuwa international artist, hata wasanii wa Marekani kama bila hujapitishwa na P Diddy wewe huwezi kutoboa. Kina Meek Mill, kina Justin Bieber, kina nani, ushanielewa? Lakini zile skendo zilizokuwa zinazungumzwa kama rumors sasa hivi zimedhihirisha. Mnaona clip nyingi ambazo zimeeditiwa kina Burna Boy hawa. Kwa hiyo ni mambo mazito ambayo yapo kwenye sanaa, mashoga wanapatikana kule kwenye sanaa. Sasa kama una mzazi wako kwa Tanzania anazungumzia, anafanya music, aache tamaa, afanye mziki, alizike na kile anachokipata. Mziki umejaa ushetani mwingi sana, kwa sababu tayari mtu ana jina lakini hana kitu. Mwisho wa siku ataingia kwenye mambo ya ushoga, ataingia kwenye mambo ya drugs. Umenielewa?